Nairobi.
Mshambulizi wa timu ya voliboli ya shirika la magereza Immaculate Chemutai atawakilisha Kenya kwa mara ya kwanza atakaposhiriki mashindano ya kuwania ubingwa wa bara Afrika katika mchezo wa voliboli. Timu ya Malkia Strikers itaondoka nchini siku ya Alhamisi kuelekea nchini Cameroon kwa mashindano wakiwa na matumaini ya kufuzu kwa kombe la dunia.
Timu ya taifa ya mchezo wa voliboli ya upande wa wanawake maarufu Malkia Strikers inafanya mazoezi, imekuwa mazoezini kwa jumla ya wiki 6 na ina matumaini ya kufanya vyema ambapo itashiriki mashindano ya bara Afrika ikiwania ubingwa wa bara Afrika na vile vile ikitafuta nafasi ya kufuzu kushiriki kombe la dunia. Mashindano haya ya bara Afrika yatafanyika nchini Cameroon, na tukizungumza hapa na wachezaji wengi wakiwa ni wale wenye uzoefu na wale pia wanashiriki mashindano kwa mara ya kwanza wakiwakilisha Kenya. Wengi wanasema kwamba mashindano hayatakuwa rahisi, lakini watajikakamua vilivyo.
Mazoezi imekuwa mzuri, watu wamekuwa wamejitolea na wamekuwa na fighting spirit. Na nimefurahia cause nimekuwa na watu experience na napata vitu mingi kutoka kwao.
Pressure iko kiasi, though si sana, but teams zenye tunaenda kukutana nazo hakuna timu rahisi. Timu kama Cameroon sahii hatujui venye wamejipanga. Unajua au tunawasahau, tuna mention Egypt, but mi timu yenye naangalia sana ni ya Cameroon. Juu kuna madem like 4 nimecheza nao France, bado wako huko. Kuna maprofessional 11 kwa national team. So una imagine ka the whole team wote wanacheza France na wako, kuna wenye wako ligi iko juu. So hiyo timu itakuwa rahisi.
Wachezaji wa Malkia Strikers wakizungumzia ni kipi Wakenya watatarajia ambapo timu hii ya Malkia Strikers itashiriki mashindano hayo ya kuwania ubingwa wa bara Afrika nchini Cameroon. Lakini je, mkufunzi Mnara anasema timu iko vipi?
Zime up game, especially team like ya Cameroon ambayo imeenda Olympics na ikaenda Grand Prix, so wame up, iko sawa na pia wako nyumbani.